Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Shule ya msingi Wazo iliyopo Kisanga A mkoani Dar es Salaam imeongezewa madarasa matatu na hivyo kutajwa kwamba yataondoa adha ya msongamano shuleni hapo. Wakizungumza na Kurasa, wazazi wa shule hiyo wameipongeza serikali na kuwasihi wazazi kuwahimiza watoto kwenye elimu.
Yaani tunashukuru sana, ujenzi wa shule unatusaidia watoto wetu kusoma karibu. Tulikuwa na shule mbali, tumepata shule karibu, watoto wetu watakuwa hawapati matatizo ya kuvuka vuka mabarabara. Kwa hiyo sasa, yani tunamshukuru Mama Samia.
Bidii tu kuwahimiza watoto waje shuleni kwa kila siku. Siku ambazo zinahitajika kuja shule basi wahimizwe waje shule.
Tulikuwa na shule moja inaitwa shule ya msingi Wazo, ilikuwa na watoto wengi sana. Baada ya maombi makubwa na kilio kikubwa cha waheshimiwa madiwani na wabunge na wenyeviti, leo hii tuna shule mpya inayoitwa Twiga, shule ya msingi Twiga. Shule hii ni mpya na tumeletewa fedha mara mbili. Ya kwanza ilikuwa ni ya COVID, nyingine ilikuwa na manispaa. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kutuletea majengo haya na shule hii.
Tuendelee na Kurasa. Madereva bodaboda katika kata ya Bupandwa, halmashauri ya Buchosa mkoani Mwanza, wamedai kuingia hasara kufuatia kupanda kwa mafuta kutokana na abiria kugoma kuongeza nauli. Bodaboda hao wakiwemo viongozi wao wameomba serikali kuangalia namna ya kupunguza bei ya mafuta ili kuwanusuru kazi zao.
Abiria wenyewe tunawaulizia, tunawaambia kwamba bana, muongeze bei kutoka bei ya zamani kuja kwa bei ya sasa kulingana na mafuta yalivyo, lakini wanakataa. Wanasema sisi tulizoea bei hii hapa, kwa hiyo kilichopo ni hiki hapa, kama unaweza kutupeleka mtupeleke.
Yaani unatakiwa utoke kwa shilingi 3,000 hapa ili basi mafuta angalau upate nayo buku faida, na abiria hataki. Na huku sasa sisi tunatumia kama kuwaunga sasa wao wawili, maana 2,000 wewe 4,000, lakini sasa trafiki tena unatusumbua.
Swala la nauli, sisi tumeingia kwenye vikao vyetu tukakubaliana tupandishe bei kwa sababu ya changamoto ya mafuta. Mafuta yamekuwa juu, halafu bei yenyewe iliyokuwepo kiasi kwamba kumtoa hapa abiria kumpeleka Kaunda tulikuwa tunaenda shilingi 3,000. 3,000 hiyo hiyo kwa sasa hivi hata lita haitoshi. Ina maana changamoto imekuwepo, imetulazimu mpaka kulazimisha kila abiria atoe 3,000 ili tubebe abiria wawili.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi wa kata ya Magomeni jijini Dar es Salaam wameiomba serikali iweze kuwachukulia hatua madereva gari za mwendokasi, kwani wamekuwa wakisababisha ajali huku hatua wakichukuliwa watu wengine. Baadhi ya mashuhuda wa ajali katika eneo hilo wanasema takriban kila siku inatokea ajali ya gari la mwendokasi kugonga pikipiki au watembea kwa miguu, huku lawama zikitupiwa kwa waliogongwa.
Na mimi nilikuwa naona kama kuna uwezekano wajaribu kuweka matuta kwenye barabara za mwendo kasi, kwa sababu unaona ajali nyingi zinatokea, lakini hawachukuliwi hatua. Kwa kifupi, mimi peke yangu nishashuhudia ajali nyingi za mwendo kasi. Mwisho tu juzi hapo nyenye mmeona hapo guta limegongwa, achana na hiyo. Juzi kati hapo kuna dada mmoja alikuwa anavuka hapo, mama mmoja alikuwa anatoka Chanika, amekuja kuona ndugu zake hapa, anarudi amegongwa kwenye zebra na mwendo kasi.
Mwendo kasi ni watu ambao yani semi kiufupi, yani hawafuati sana sheria za barabarani, sababu unaweza kukuta taa ni nyekundu, yani anapita na taa nyekundu, ushaelewa? Haijalishi sasa taa imeruhusu nani apite, umeona? Yeye anachofanya ana force na ikisababisha ajali, siona kama wanachukuliwa hatua yani, umeona? Labda ndo wakishaenda kituoni hamna kinachoendelea, hamna kwa wao wanaachiwa, umeona? Unaweza kukuta labda huyu bodaboda ndo kasababisha ajali, unakuta labda akaumia, akapoteza maisha na kadhalika. Kwa wao hamna hatua wanaoichukulia wao.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha kukuletea Kurasa, jina langu ni Gerard Nyangali.
Kurasa.